Naam, karibu mtazamaji wa Informative TV. Mimi ni Albert Kilawa na nikukaribishe katika mahojiano haya yanayofanyika moja kwa moja kutoka katika banda la Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kutokea kule Zanzibar. Na wao pia ni sehemu ya maonyesho haya, wamekuja kuonyesha nini hasa wanakifanya katika sekta ya elimu, ujuzi na ubunifu. Naye kwenda kuzungumza naye hapa, huyu ni mkurugenzi mtendaji mwenyewe, lakini kwa kina anajitambulisha. Mkurugenzi, habari ya wakati huu na karibu Informative TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, naitwa Bakari Ali Silima, ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hii ya mafunzo ya amali iliyokuweko kule Zanzibar, ambayo ina mamlaka makubwa ya kusimamia kisheria utoaji wa mafunzo ya amali na uendelezaji wa mafunzo ya amali kwa vile vyuo vyote vinavyotoa mafunzo ya amali kule Zanzibar kama ilivyo VETA kwa huku Tanzania bara. Na katika usimamizi wetu pia, lakini tunahusika na kutoa mafunzo haya yenyewe. Na katika maonyesho haya tumekuja sehemu mbili ya kuitangaza mamlaka, lakini vile vile na kuvitangaza baadhi ya vyuo vilivyokuweko kule, ambapo pana vyuo viwili vimeshiriki katika maonyesho haya. Lakini kiujumla tuna vyuo vitano vilivyokuweko kule Zanzibar. Kuna chuo cha Mkokotoni, kuna Mwanakwerekwe, kuna chuo cha Makunduchi kwa upande wa kisiwa cha Unguja, na kuna chuo cha Vitongoji, lakini pia kuna chuo cha Daya kwa kule upande wa kisiwa cha Pemba. Na katika mafunzo haya tunatoa fani nyingi tu za ufundi za mafunzo ya amali, zinafikia fani 21, na baadhi yao zimekuja kuonyeshwa hapa kama wananchi wanavyojionea.
Sawa. Nikushukuru kwa utambulisho huo mtazamaji. Hiyo ndio tunazungumza Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kule Zanzibar, na huyu ndio mkurugenzi mtendaji. Niko naye hapa kwa lengo kupata ufafanuzi wa kutosha, lakini nisaidie mimi, ni namna gani chuo chenu kinafanya tafiti katika yale ambayo mnayafundisha yaende kumsaidia moja kwa moja kijana mara anapomaliza mafunzo yake katika pale maeneo anayoishi?
Moja katika jukumu kubwa sana la mamlaka hizi za ufundi, kabla ya kutoa mafunzo, ina maana lazima kwanza wafanye utafiti. Na utafiti mkubwa unaofanywa ni ule unaohusisha kujua kwamba aina ya ujuzi ambao unahitajika katika ile jamii, au kufanya ile labor market analysis, kujua zile technical skills gap zilizokuwa zinahitajika, ili yule kijana atakayepata ujuzi ule iwe moja kwa moja anakubalika na lile soko la ajira. Kwa sasa yale mafunzo yanotolewa yanalenga zile ajira zilizokuweko mitaani. Ikiwa wa mtaa au katika eneo kunahitajika pengine watu wanaotaka ujuzi wa kutengeneza furniture, basi zinakwenda kutengenezwa mitaala inayohusiana na hivyo. Lakini pia kama kutahitajika ujuzi pengine kama maeneo karibu ya uvuvi wanaotaka kuvua, itatoa mitaala inayoelekeza jinsi gani ya kuweza kuvua, ikiwa kilimo na hali kadhalika. Kwa hivyo mchakato mkubwa uliokuwepo ni kuangalia ujuzi wa aina gani ambao kijana akipatiwa ataweza kujiajiri yeye mwenyewe kabla ya kuajiriwa na taasisi nyingine iliyokuwepo. Lakini pia zinakuwepo na tafiti ndogo ndogo za kuweza kutengeneza baadhi ya product unapoziona. Ndio kama hapa utakuta wame display protocol za mitambo tofauti ambayo ni control system. Utaona hapa wanafanya utafiti mdogo wa kuweza kuona kwamba jinsi gani wanaweza wakaweka automation ya pengine kwenye kilimo, irrigation system, kumwagilia maji. Na maana unaweza kumwagilia maji kwa kutumia simu yako ya mkononi kutokana na teknolojia iliyoingia sasa hivi. Huna haja ya physical kwenda kule. Ukisha kuweka ile irrigation system, basi switch ya ku turn on na off unaweza kuifanya kwa kutumia simu, na hali kadhalika na mambo mengineo mengi yanayokwendana na hivyo. Lakini pia kuna kama ni utafiti wa kiutendaji wa kuweza kutengeneza mashine zinazosaga mwani na baadhi ya nafaka ndogo ndogo ambazo zimeshatengenezwa katika generation ya mwanzo na zimeweza kuuzwa kwa wanajamii. Wamefanya utafiti kuona pengine zina mapungufu gani au zinahitaji uboreshaji wa aina gani, na sasa hivi wako wanatengeneza katika generation ya pili. Kwa hivyo katika tafiti hizo zinazoendana na kivitendo cha utengenezaji au uvumbuzi wa vifaa tofauti, hiyo ndio zinazofanyika katika vocational level zilizokuweko sasa hivi.
Naam. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, matangazo haya yanatokea hapa viwanja vya Papa Tilali, na sasa ndio katika banda hili la Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Nataka kufahamu sasa pia mambo gani nyinyi kama mamlaka mnajivunia kama mafanikio na ambayo mnayabeba mnaleta mpaka katika maonyesho kama haya, nasema Sisi kama mamlaka na vyuo vyetu kule Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba, haya ni mafanikio mnayabeba. Tafadhali.
Mafanikio yako mengi sana kwa sababu mamlaka ile ya mafunzo ya amali ina miaka 12 sasa toka ilipoanza kutoa hitimu, lakini ilianza kuwekwa toka 2006, lakini mwanzo tulikuwa chini ya VETA, wakati kule ilikuwa bado hatujaanza sisi wenyewe, lakini ikafikia wakati kwamba tayari tunajiweza na tunatoa ile miongozo yetu yote tunafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo VETA wamebakia mbele, sisi tuko kule Zanzibar. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa sana kwamba tayari tumeweza kujimudu kwa kule visiwani. Lakini pia tunafanya mashirikiano makubwa sana na ndugu zetu wa VETA. Lakini pia utaona mafanikio ya kuzalisha wale wahitimu ambao tayari wameingia katika soko la ajira na wanakubalika, na kuna wengine wameweza kujiajiri wao wenyewe. Na kwa mujibu wa zile taratibu au miongozo iliyokuweko kule kwa upande wa Zanzibar, imetutaka kwamba wale wahitimu wetu, kwa sababu lengo lao ni kuweza kujiajiri mwisho wa siku, tunafundisha ili waweze kujiajiri. Kwa sasa wametutaka kwamba tuwaweze kuwa organize wale wahitimu waweze kuunda vikundi vyao vya ushirika, na wakishakuunda kikundi cha ushirika wakisajili na waandike mradi wao wanataka kufanya, ukisha kupasishwa, sisi tunapatia mkopo uliokuwa hauna riba, ni mkopo nafuu. Na hiyo kazi inaendelea, na hivi sasa kuna vikundi 28 na kila kikundi kina watu wasiopungua 5. Ina maana kuanzia 5 kuendea juu, viko vina watu 10 na vitu kama hivyo. Lakini sasa tuna vikundi 28 ambavyo tayari vimeshahitimu na wamejikubalisha kuunda vikundi vyao vya ushirika. Tumewapatia fund zile, wamefanya kazi zao za ajira za moja kwa moja. Na kuna wengine basi tayari wameshamaliza hata ule mkopo kurejesha, kwa sababu wanajitegemea wao wengine. Na wengine wako katika application, na wakifanikiwa nao tutaendeleza lile gurudumu la kuweza kuwawezesha. Kwa hivyo mifano ya kuwawezesha vijana kujiajiri wao wenyewe tunajivunia hilo. Lakini pia vyuo vya amali hivi vinatoa na zile products. Ndio utakuta mfano kama hichi tunachokiona hapa, hizi product za useremala ule wa kiasili wa Zanzibar. Kwa hivyo arts ile ni maarufu sana duniani, na tuweze kujivunia kwamba tulikuwa labda ni chuo cha amali pekee tuloshiriki katika ile maonyesho ya Dubai Expo 2020 yaliyofanyika Dubai. Na katika maonyesho yale kwa kushirikiana na TanTrade, hichi chuo cha mafunzo ya amali cha Mwanakwerekwe kiliweza kushiriki katika maonyesho yale, na tumeweza kupeleka kule bidhaa zenye thamani ya milioni 10 na zote zilitoka. Nimefahamishwa, nimejulishwa kwamba hata mlango wa ikulu ya Dubai ni ule uliokuwa umekwenda katika maonyesho ya kule, umenunuliwa na unatumika huko. Sasa hayo ni mafanikio makubwa sana nafikiri.
Kweli ni mafanikio makubwa. Kwa uchache nadhani itakuwa inatosha. Ni kushukuru. Maonyesho haya awali yalikuwa yamegawanyika, lakini sasa yameunganishwa vyuo vyote kuanzia shule ya msingi, nursery school, shule ya awali mpaka vyuo vikuu wako hapa.
Ndio.
Nyinyi kwenu ni namna gani ni fursa kuunganishwa?
Hii ameleta tija kubwa sana kwa sababu ni maonyesho ambayo kama yangelikuwa yanafanyika ya vyuo vya amali tu peke yake, pengine tusingelipata audience ya hii, yani umma uliokuja hapa. Lakini hapa unakuta kama vyuo vya amali, mtu wa sekondari anaweza kuchukua mafunzo ya amali, alomaliza diploma anaweza kuchukua mafunzo ya amali, alomaliza degree anaweza kuchukua mafunzo ya amali. Kwa sababu inawezekana mtu kamaliza degree yake, lakini soko la ajira kale linampiga chenga, lakini akaja akapata short course iliyokuwa inaendana na kitu anachotaka kukifanya, na akaja kwa vile ana elimu ya juu anaweza kitu kile akakimanage na akaweza kukifanya. Kwa sasa hii population iliyokuja hapa kwetu sisi ni nzuri sana, na zaidi kwa kuunganishwa na hawa sekondari ambao sisi wakimaliza sekondari ndo anakuja kujiunga na vyuo vya amali. Kwa sisi tumefaidika sana sana. Kwa hivyo ina maana tayari sisi tushajitangaza moja kwa moja kupitia kwao.
Sasa nikushukuru sana, tukielekea tamati hii inakuwa swala la mwisho sasa kwako. Kuna swala zima la umataifishaji, kuifanya vyuo vyetu vya ndani kuwa vya kimataifa, tupate wanafunzi kutoka nje, tupate wataalamu, kuwa na mashirikiano kati ya chuo na chuo. Nyinyi upande wa mamlaka, mambo gani mnadhani hii italeta tija kwenu zaidi katika kushirikiana na hasa kusema technological transfer, kwamba tutoe teknolojia za kule tuzilete hapa na tuzitumie katika mazingira yetu? Nyinyi mnaipokea vipi hii?
Tunaipokea positively kwa sababu sharing knowledge ndio njia rahisi Ya kupelekea katika mafanikio kielimu na kiufundi jumla. Sasa mashirikiano baina ya chuo na chuo ni muhimu. Inawezekana ikawa vyuo vya Tanzania, inawezekana ikawa vyuo vya kimataifa. Kwa hivyo kuja katika maonyesho haya kunaweza kukatoa fursa hiyo. Na kwa kimataifa utakuta chuo nilichokitaja ambacho ni kikubwa sana kule Zanzibar cha Mkokotoni tayari kina mahusiano na chuo kilichokuweko Ujerumani. Walimu na wanafunzi wetu tayari washaenda Ujerumani na wale wa Ujerumani tayari wameshakuja kule Mkokotoni, na ni suala endelevu, na bado tunaendelea kutanua huo wigo kuona kama tutapata zile fursa na nyingine tuweze kuzitumia. Lakini hata kupitia maonyesho haya zile collaboration baina ya chuo na chuo yanafanyika kwa sababu unaweza ukaja katika maonyesho haya ukakuta demonstration zinazofanywa na chuo fulani ambazo na wewe ungelipenda kama level ya kwetu sisi tungelipenda kwamba kuona kwamba kitu kama kile tunakitoa kule visiwani, basi inakuwa ni rahisi. Na hiyo imeshawahi kutokezea kwa upande wangu mwenyewe binafsi. Tulikwenda kwenye Sabasaba ile mwaka jana, na katika miongoni mwa banda la VETA ikakuna chuo kimoja cha Moshi na kimoja cha Tanga, na nikakiona mambo anayotoa, nikasema haya nitakuja kujifunza zaidi na vijana wangu nitawaleta ili waweze kuja kufaidika, tuone jinsi gani tutaweza kufanya kitu kama hichi kwa kule upande wa Zanzibar. Na visit ile tayari nimeshaifanya. Nimeshachukua leo walimu, nikaongoza ule msafara, tumekwenda Moshi kule, tumekwenda na Tanga. Nashukuru hapa hapa, nashukuru sana walitupokea vizuri na tuliweza kufanikisha ile lengo letu. Kwa hivyo tuko katika maandalizi na sisi kuweza kutoa vitu kama vile. Na tunapotoa ina maana sasa hata tunajua tumu approach gani, mtaalamu gani aliyekuwa VETA ambaye tunaweza tukamtumia katika kudevelop kile kitu chetu kwa upande wa visiwani. Hali kadhalika na wao wanaweza kuja kule kwa sababu walituambia wanataka kuona haya mambo ya uvuvi ili waweze kuja kujifundisha kule, na zaidi ule mwani ambao sisi tayari tunazo programu hizo za kilimo kile cha mwani na jinsi gani ya kuprocess ule mwani na jinsi gani ya kutumia zile product kwa kule mwani. Kwa hivyo tunabadilishana vizuri na ndio tutakuwa kinamna hiyo.
Nikushukuru sana kuongea nawe. Mtazamaji, tumefika tamati mahojiano haya kutoka hapa katika banda hili la mamlaka ya mafunzo ya amali kule Zanzibar. Mkurugenzi mtendaji ndio mmetoa kunena naye, lakini hatuwezi kuondoka hivi hivi. Nimpatie nafasi kualika wewe ambao unafuatilia kupitia Informative TV. Haya maonyesho yataendelea kubaki na kuwa kidijitali miaka hadi miaka. Je, unawapata wapi? Na wewe ukitaka kwenda kusoma unafanya vipi? Anatueleza namba zenu za simu. Inawezekana pia wanafunzi kutoka Tanzania bara wakataja kusoma kule visiwani wakajifunza zaidi. Waambie mpo wapi, namba zenu za simu tafadhali.
Nafikiri kwa kuja Zanzibar hakupotezi. Mamlaka ya mafunzo ya amali kule ni maarufu zaidi. Vipeperushi tunatoa na tunajitangaza sana. Hapa tupo na hata kwenye Sabasaba tutakuwepo tena. Wale watataka kuja kutuona zaidi wataweza kuja kutuona. Kwa kule Zanzibar ina maana ukifika Wizara ya Elimu basi tayari umeshafika katika mamlaka ya mafunzo ya amali. Lakini vyuo vyetu vipo katika mjini Magharibi, kipo chuo cha Mwanakwerekwe, lakini pia kusini kipo chuo cha Makunduchi, na Mkokotoni kipo chuo cha Mkokotoni upande wa kaskazini. Na Pemba kuna chuo kinaitwa Vitongoji Vocational Training Center, na pia kiko chuo chengine kinaitwa Daya Vocational Training Center, na kuna vingine sita vinaendelea kujengwa. Lakini kwa namba za simu unaweza ukapiga 0777 429803, tutaweza kukuhudumia. Asante sana.
Haya, kamata namba hiyo itumie na mpatie rafiki yako, lakini nakukumbusha hutakuwa umepoteza chochote kama uta subscribe na kutoa comment zako kupitia mahojiano haya. Maoni yako, mtazamo wako ni kifanyika kuhakikisha kwamba tunakufikia zaidi. Mimi ni Albert Gilala wa Informative TV.